Asubuhi asubuhi tena mtu ameona kwamba ameambiwa wewe ni jamvi la wageni, na ndio vijana sasa hivi viwawa, anauliza Maria pale vipi? Anakutana na kaka hapa, anamwambia pale mwenzangu, hata mimi nilipita, nenda ukabahatishe. Anakuja sasa asubuhi, umeandikiwa ka message, "Hello Mary, I love you." Maria, ukitoka hapo saa 4 unaanza kupiga simu, "Halo, unaendeleaje? Na kuwaza sana." Mabinti mshinde katika jina la Yesu. Uwe na staha kidogo. Mwangalie mwenzio, mwambie jifunze kusema hapana. Hata upendo, hata kawiki kidogo, kamwezi, kamwaka. Ukitumia 10,000 unaanza kubomba kila saa, nimefiwa, naomba 10,000 nikasuke. Acha kuwa item kwa wengine, ATM zipunguze. Binti ana watu 7 wa kusuka nywele, wa kununua simu. Kwanza ukiangalia juu mpaka chini vya watu vyote, yaani vyote umenunuliwa. Hebu jitathmini binti, kuanzia nywele mpaka chini, pana cha mtu hapo? Pana cha mtu? Pigia Mungu makofi kama hapana. Nawashukuru sana. Namba 3, unavunjiwa heshima yako. Wewe ni kiwawa, usikubali kuwa jamvi la wageni. Unapita kila mtu anakujua mpaka utu wako, usikubali. Jiheshimu. Ukijiheshimu, Mungu atakuheshimu na watu watakuheshimu. Amina, watoto wazuri. Namba 4, kuwapa wengine miaka yako. Kwenye kitabu cha Mithali 5:9 anasema usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Usiwape watu miaka yako. Mungu amekuumba vizuri. Kijana wa kiume, wa kike, jiheshimu. Nimwambia kiume mkimwe kama Yusufu, hata kama kwenye 18 kimbia. Kimbia. Yusufu aliingia kwenye 18 mikono ya Potifa, lakini aliondoka, alichomoka kwenye ile dhambi. Naomba nitoe huu mfano kidogo, ndio umeisha, lakini namalizia bado vipengele viwili tu. Binti mmoja akakosa mchumba kwa sababu hii. Naomba mnisikize vizuri, vijana wa kiume na wa kike. Kijana amepata mchumba. Alipopata mchumba akamwalika nyumbani kwake. Hapa mabinti mnisikilize vizuri. Alipomwalika nyumbani kwake, binti akavaa vizuri. Binti, naomba nikushauri, unapoalikwa kwa mchumba usitafute zile taiti za ndani ndio ukavaa ukasema ukamwonyeshe shepu. Shepu alimfanya mtu akaolewa, mabinti zangu. Ndio maana mnatia aibu kwenye mavazi, mnaingia nayo mpaka nyumbani mwa Mungu.
Binti kaanza, naomba nikaoge kidogo. Mwanamume alichofanya, kaka watu amestaarabika, ametoka mkoani, akamwambia taulo hilo hapo. Katoka nje, kaka watu kamwacha. Binti katoka kuoga, kajibaraguza kule ndani, kaona soko limeisha, akashangaa, huyu mwanamume ni anisi mwenzangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mapendo